Yo, what's popping on? Ebane, kombe la dunia lililokuwa likiendelea huko nchini Qatar hatimaye limekwenda kukamilika na tumepata kwenda kumwona mshindi ambaye ni Argentina baada ya kumtandika Mfaransa katika penalty mabao 4-2. Ebane, kombe hili la dunia limekuwa na ushindani wa hapa na pale, lakini leo aha, Pampe alimaarufu kama Pampe mwenyewe alilipambania kombe na kuangalia kama anaweza akalipeleka Ufaransa baby ila likashindikana, likadondokea kwa Maradona. Messi akatimiza kauli aliyoisema kwamba amekuja kucheza kombe hili la dunia kuhakikisha analipeleka kwao. Una maoni gani ya kusema kuhusiana na kombe hili? Mfaransa ameachwa nafasi ya pili na huku Croatia akiwa amechukua nafasi yake ya tatu. Watu wengi wameleta sana gumzo hapa USA kuhusiana na Morocco kudondoka kwa sababu waliweka mategemezi kwenye nchi ya Morocco. Hapa nawazungumzia wana Afrika, wana African community wanaoishi USA. Walitaka sana, walitamani sana kumwona Morocco akiingia hata fainali kwa mara ya kwanza, timu moja ya Afrika kurepresent, lakini ikawa ngumu. Sijui una mengi ya kuzungumza katika upande wa komenti kuhusiana na kombe hili la dunia. Je, unahisi kulikuwa upendeleo wowote katika marefali au ni game la Kiafrika tu halijakuwa? Au wewe unahisi kwamba ni timu gani ilikuwa inapaswa au ilikuwa inatakiwa kuchukua kombe hili la dunia alafu haikutendewa haki? Yale mengi ulionayo usiache kuyaongea hapo kwenye nafasi ya comment. Pia usisahau kushow love kwa kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata mastori kutoka USA to the world wide. On mic ni mtu mzima mkali John. Wanasema mwenye kujitafuta kila siku ndo mwenye kujipata, na mwenye kuongea sana kila siku wa make sense. See you guys next time.
Mkali Talk Show.
Mkali Talk Show tunasapoti vipaji, tunasapoti talent za aina mbalimbali ndani ya nchi na nje ya nchi. Cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.
Mkali.